Ambaye metawa viewers.
Yeah.
Na ndisi metawa ata Kiswahili kwa. Good afternoon guys, welcome to Cut na ile bangi tunasema hivi, hiyo bangi kama Wajackoyah anasema ipande Kenya, iwe ni sehemu fulani inapandwa hiyo bangi, na hiyo bangi ambayo inapandwa iwe ni ya kutransport peke yake, inatolewa Kenya inapelekwa nchi zingine. Si kila mtu anafaa kupatiwa ruhusa ya kuipanda. Kama inapandwa sehemu fulani na Wakenya, na Mkenya, iwe ni iko kutoka kwa juu pale, Wajackoyah ndo atasema ipandwe, lakini mtu mwingine hapa kando ambaye ataweza kuipanda, basi huyo huyo ana makosa, hajapewa ruhusa na serikali ipande ile bangi. Vipi Wakenya wenzangu, kama hujaona hiyo, piga subscribe pale JTP JPLL Riziki upate mengi kutoka kwetu Wajackoyah Religion. Tukiona pale pia unaona pale fisi wanafanya nini, ambao wanaweza chukuliwa wafunguliwe mahali pamoja, ambao watazaana kwa kiwango kikubwa sana, ambao hao fisi wakizaana bado kama ile kitu yake ndo dawa ya China, tutawauzia hela ambayo iko juu sana, ambayo italipa deni ya Wakenya. Twende tuangalie venom, hiyo ni nini? Ile ambayo ya nyoka pale, ambayo inasaidika, ile sumu ambayo inatoka kwa nyoka, ile wengi wakishikwa na hiyo nyoka inawauma wanakufa. Ambazo unapata sehemu nyingi kuna watu ambao wanaishi karibu na vichaka, kuna watu ambao wanaishi kule drylands, like unapata mtu anaishi kule Sahara Desert, ama unapata mtu ameishi kwa kichaka kwa muda mrefu. Kuna zile nyoka ambazo Wakenya wakifunzwa vizuri jinsi ya kumkamata yule nyoka, wanaweza wakamkamata, wanaweza wanazifungia pamoja. Unapata Kenya bado wanalisha nyoka, wanalisha fisi, kisha wanapanda ile bangi ambayo Kenya hawaruhusiwi. Vipi watazamaji wangu wa GPL TV, nipo hapa leo nataka kuwajulisha hivi. Wengi ambao wanaona kama Sonko pale ametolewa kwa sababu ya ile makosa yake ya kuimpeachiwa pale Nairobi, sasa imefika sehemu ambayo hawezi akaitisha kura tena Mombasani kwa sababu ile makosa yake. Watu wengi wanaona ile makosa yake, ila hawaoni ile kitu amekuwa akisaidia watu wenye hawajiwezi. Huyo mtu amekuwa msaidizi, ingawa haja sasa hivi haitishi kura tena Mombasani, ni sawa, tumeelewa, hamna tatizo, ila tu bado tutapiga kura. Ambaye mwenye atakuwa mwenyekiti wa Mombasa ni sawa, hamna shida, huyo tutampigia kura kama mwenzake, la sivyo tafanya nini? Sonko kama itaruhusika tena arudishwe, sawa, kura tutampa kwake, lakini si eti namsupport yule Sonko peke yake. Mwenye watu wa Mombasa wakiamua watampigia nani kura, imeruhusika pia. Asanteni sana, endelea kuangalia GPL TV, subscribe pale. My name is Prudence. Guys, welcome to GPL TV. My name is Prudence, and today we are going to talk about how Wajackoyah is going to win the election. Now, as we can see that Wajackoyah is talking about some things which to many people, they don't know how it is making sense. According to us as Rastafarian, trafficking drugs, it's good. Actually, we'll be gaining more, and this highway road, it will pay the deni of China. And again, we are going to make our Kenya to be, we should not depend on other countries. We'll be transporting the, you know, that thing and that snake, it's very expensive. Some people don't know that some Americans or other people from other countries come to Kenya only to take it. I don't know what is its name. Can you kindly remind me? It's Nimenoa. Vipi watazamaji wa GPL TV, tupo hapa leo kueleza jinsi kama Wajackoyah atafanya nini, atapata kile kiti cha president, yaani kuwa mkuu wa serikali yetu ya Kenya. Hivi tunavyoangalia, tunaona kuna mambo mengi anasema, mara kuna ile mnyama anaitwa fisi, kuna ule mnyama anaitwa nyoka, kisha kuna ile drug ambayo inaitwa nini? Inaitwa bangi. Sasa hivi jameni wa Kenya, tuangalie vizuri Kenya mahali penye panaweza pandwa bangi. Wakati mwingine unasikia Wakenya wameshikwa kwa sababu bangi yenyewe inatoka milioni ngapi? 4, 5, 6, ambayo hiyo ni kama kilo 1, ama unaweza pata ni mia ngapi? Grams 500 pale. Kisha tuone pale kuna nini? Kuna ile fisi. Fisi ni nyingi Kenya, ambazo zingine hata zinavuka kwenye boda zinakuja kula mbuzi za watu. Ukiangalia sehemu nyingi, kama unaweza pata unasikia fisi amekula mbuzi za watu, unasikia kwingine fisi amevuka ameumiza mtu, ambayo hiyo pia fisi wa... Haya, vipi huku jameni, nishafika nyumbani, sielewi huku milima tu mabonde. Ai, mbona cho Kiswahili kiita Mombasa? Inaona fanize ni Mombasa ila ni Mukamba nkimbo kuli aenza.
Mbothei itheyai. Ana itheya ntizi syĩtawa Kiswahili eti miteremko, miteremko tateremka. Ha? Mimi ni Mukamba wewe. Naona nenda ma confuse maikanizoee. Nane Mukamba Mũswahili, AKA Riziki, AKA Prodigal, AKA asu angĩ mũikamanye. Ah, mi naitwa Riziki. Ah, shikamoni. Haya mara, njooni basi tule. Ai, we. Yani kumbe yo Mũkamba athi Mombasa, amanya Kiswahili kĩitie ũu. Aka mũsyĩ alika kũlya andũ shikamoni. Na ĩyova itambaa. Anyway, ange twathie wĩndĩ, vai ngondo. Sasa nishuke. Hizi mawe zao huku jamii, zataka kunitoa vidole. Ah, huko sisi twatembea kwenye, inaitwaje ile? Ile changarawe nyeupe. Huku ni mawe.